Kwanza mchezo ulikuwa mgumu. Unajua Yanga bana, hata mwenyewe nilitegemea nitaiona Yanga ya Zanzibar. Yanga ametusurprise, ameenda kutafuta alama tatu, kacheza kikubwa, kazichukua, kaziweka kibindoni, katembea. Yanga leo hajahitaji mambo mengi sana, hajahitaji kutoa burudani kubwa, kwa sababu ukizingatia kocha wa Namungo alishawahi kuwa kocha wa Simba, ina maana sio kocha mwenye CV ndogo. Alafu pia beki wa Namungo ulimuona pale Hussein Kazi ashawahi kuwa beki wa Simba, umeelewa? Unakuta kuna Makambo Vicha ashawahi kuwika Yanga. Kwa akaja akagundua kwamba mpinzani naenda kukutana naye sio mpinzani mwepesi, kikubwa tutafute alama tatu, tupige pasi nyingi, mpira uishe, turudi nyumbani tujiandae na mechi ya JKT, tuchukue alama tatu, tujiandae. Unaona mipango yao. Kwa hiyo leo mwenyewe niliamini kabisa kwamba Yanga hautokuwa yule Yanga wa Zanzibar.
Watu wanalalamika wanasema ni kama inaonekana imeshuka kiwango timu.
Yanga hajacheza vizuri leo kulinganisha na mechi za kimataifa au mechi za nyuma, lakini pale baba ni Kassim Majaliwa Stadium, sio uwanja mwepesi. Namungo yuko nyumbani, Yanga yuko ugenini. Ni uwanja ambao anaenda kucheza na mpinzani anayewajua Juma Ramadhani Mgunda, Kap nani Pep Guardiola mnene. Kwa hiyo nitegemea Yanga atakutana na upinzani mgumu, na kama unavyoona
Kwa hali hii leo labda pengine ni mapengo ya kukosekana kwa Pacome pamoja na Prince Dube.
Kila timu ina mchezaji wake muhimu. Pacome Peodoh Zouzoua ni mchezaji muhimu sana da Young Africans. Ya muhimu sana. Unavyotaja Pacome Peodoh Zouzoua sasa Al Nassr na Ronaldo, Inter Miami na Messi, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wakiwepo uwanjani unaona kabisa yupo, na asipokuwepo unaonekana pale ile pengo ya Pacome inaonekana. Kwa hiyo kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua unaona hakuwepo pia Prince Mpumelelo Dube. Mimi ndo mshambuliaji bora kwangu Yanga.
Dube.
Namkubali vibaya mno.
Kwa nini?
Mikimbio yake tu ni mizuri, anajua kutengeneza nafasi zaidi, hata kama afunge, lakini ana mchango mkubwa kwenye klabu, kwenye kukaba nafasi za mabeki. Azakana walinzi wawili watatu, mwingine akapata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga leo alienda kutafuta alama tatu.